Ambao wataadhibiwa ni wachungaji, Ni wachungaji na mashehe,
Ehe, ni kweli. Ndio,
ni wachungaji na mashehe.
Ni kweli.
Wewe ukiwa ni mchungaji, wewe ni mlinzi, wewe ni nuru, wewe ni taa.
Ndio. Yes.
Inuka uangaze.
Ehe.
Wapi watu wanapolia?
Ehe.
Ukisoma katika kile kitabu cha Methali sura 31, hebu nisome hapa hivi mtumishi.
Ndio. Ehe. Mithali.
Methali 31 na ule mstari kuanzia 8 mpaka 9. Haleluya.
Ehe.
Tutaona ya kwamba wachungaji itakiwa fanye nini? Itakiwa kweli kupiga sadaka.
Ndio.
Uchungaji, ukisikia uchungaji sio huwa kushika maiki, sio huwa kuhubiri makanisani.
Ndio.
Mchungaji kabisa kabisa utoe uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Yes.
Leo yupo mchungaji anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo?
Hapana.
Mchungaji gani? Kazi kama sio kuibia tu makanisani, kutapeli watu. Leo hii majambazi wengi huyo mchungaji.
Ndio.
Hapo hivi baba.
Mithali ngapi?
Mithali 31 anza mstari wa 8 na 9. Haleluya.
Amen.
Naam.
Mstari wa 8.
Ndio.
Mstari wa 8 unasema, fungua kinywa chako
Unasema, fungua kinywa chako kwa ajili aliye bubu, watetee watu wote Walioachwa peke yao.
kwa ajili ya aliye bubu, watetee watu wote walioachwa peke yao. Fungua kinywa chako, uhukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji
Fungua kinywa chako, uhukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji Haki yao.
haki yao. Mke mwema.
Naam, acha hapo hivi.
Haleluya.
Fumbua kinywa chako, uwatetee walioachwa peke yao, uwatetee walioonewa.
Ndio. Yes. Ndio.
Nani anayeonewa?
Ehe.
Tanzania hawaonewi, watu hawauawi, watu hawadhulumiwi, watu hawaumizwi, Bwana, kila siku watu wanaumizwa.
Wanaonewa, wanauawa, wanadhulumiwa, wanaumizwa. Yes.
Bwana, kuna watu hapa hivi wamepoteza ndugu, kuna watu wameuawa.
Ehe. Ndio.
Sasa mchungaji, wewe umekaa kanisani, kazi yako kutapeli watu.
Eh. Hapo sasa.
Mungu alitaka wewe ukatoke.
Yes.
Angalia wapi watu wanapoonewa, wapi watu wanadhulumiwa, wapi watu wanaumizwa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Fumbua kinywa chako, Watetee walio bubu, Watetee wanawake wajane, wewe ndio watetee.
Fumbua kinywa chako. Watetee walio bubu. Ehe. Ndio.
Haleluya,
Ndio.
haleluya.
Amen.
Wewe umekomaa kuambia watu lete sadaka utaenda mbinguni.
Eh. Hapo sasa.
Mbingu gani ambayo umeona mtu ametoa sadaka ameenda mbinguni?
Wapi?
Nani huyo?
Nani huyo?
Rudi kwenye maandiko ukasome.
Ehe. Eh.
Walienda mbinguni, walikatwa vichwa, waliuawa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Yesu anakuambia kwamba katika mabaya haya yaliyonikuta na nyinyi mtakutwa zaidi haya.
Eh. Ndio. Eh. Yes.
Haleluya.
Amen.
Juzi hapa hivi tumeenda katika kituo cha polisi, tumeitwa, sio tumeitwa kama vile tulitekwa.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimeingizwa, lakini unasikia kwamba sihubiri haya kemea mauaji.
Eh. Ehe. Ndio. Ehe.
Nikakemea nini?
Ehe.
Nikuhubiria nini?
Ndio.
Kama wewe unaua, acha kuua, Unachojua kwamba hakuna kesho nzuri ya muuaji, hakuna kesho nzuri ya mwenye dhambi.
Acha kuua. Eh. Ndio. Ndio.
Hata pamoja utaumiza watu, hata pamoja utaua, ya kwamba ili upate cheo fulani, ya kwamba upate kitu fulani, ya kwamba upate nyumba.
Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Hakuna kesho nzuri ya mwenye dhambi.
Ndio.
Na dhambi ni mauti.
Ni kweli.
Hata pamoja utajitoa ufahamu, hata pamoja utajitoa akili, ila wewe ujue kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio. Ndio. Ni mauti.
Wala hata kama utakuwa unafanya unajifariji, unaona kwamba ni jambo vingi, ndugu yangu, acha kujidanganya.
Ndio. Yes. Ehe. Ni kweli.
Unajidanganya tu, Unajua, sio kwamba hujui, Unajua bado ukikaa peke yako, moyo wako unaanza kuuma.
Ndio. Unajua. Ndio. Yes.
Zile sura ulizoziondoa, zile sura ulizoua zinakuijia, zinakuijia usiku haulali.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Ndio maana mnakuwa mnaolewa kwa sababu ya mabaya mliyofanya.
Yes. Ni kweli.
Haleluya!
Amen.
Unaona mtu anaenda kuolewa kwa sababu ameua, akiana kwela, sura zinamwijia ili ajiweke vizuri, ajivuruge zaidi, ili akanywe pombe, ili apate kusahau, apate usingizi.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ehe.
Sio kwamba wengi wanalewa kwa sababu wanapenda.
Eh. Hapana.
Hapana, katika mabaya uliyafanya ndiyo maana ya kupelekea kwenda kulewa ili upate usingizi.
Hapana. Ndio. Yes.
Hata kama utakuwa na cheo, hata kama utakuwa na pesa, unamiliki magari, hakuna usingizi.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Haleluya, hakuna usingizi.
Amen. Ndio.
Huo ni uongo, tusidanganyane.
Ni kweli.
Hakuna usingizi na wala paraiki.
Ndio.
Zile sura ulizoziondoa zinakuichia.
Yes.
Wale waliowaua wanakuijia, unaona hawapa wengi ambao mimi nimeona nao wengi, na ndio maana wengi baada ya kuua na wanapokwenda kustaafu, kinachofuata ni kifo.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kinachofuata ni kifo.
Ndio.
Angalieni watu wengi waliojenga majumba, walifanikisha mambo fulani ili wapate kitu fulani.
Ndio.
Baada ya kustaafu ile kazi, kilichofuata ni kifo.
Yes.
Kilichofuata ni kifo.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kilichofuata ni kifo.
Ndio.
Pale unaposema ngoja nipumzike ili mafanikiwa, Mungu anasema kwamba nataka uhai wako, kwa sababu uliua, sasa njoo.
Yes.
Acha nikwambie mwanangu, Mungu ana kawaida moja ya kutuacha tujifanyie lile tunataka kujifanyia, akatuacha tukaua.
Ndio. Yes. Ndio.
Sio kwamba tuoni, anatuona vizuri sana, na ndio maana amekuacha wewe, ndio utaweza ukatubu, wewe ndio utaweza ukamrudia ili aweze kukutakasa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa kwa maana hiyo amekuacha ili uende kujifanyia ubaya.
Ndio.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli.
Ehe.
Sauli alikuwa ni mtu aliyekuwa anaua sana, alikuwa anaua sana, alipiga Stefano akaua, aliua watu wa Mungu,
Ndio. Yes. Ndio. Ehe.
lakini mwisho wa siku aliishia wapi? Alibadilika, alibadilika, akaanza kutenda mema, akaanza kutenda mema, alibadilika mtu wa Mungu.
Ndio. Ni kweli. Yes. Ni kweli. Ndio.
Sasa kama wewe uko hapa hivi katika mazingira haya, huu unanipata katika mazingira haya, huu unanipata katika mtandao, badilika, jifunze kutenda mema, acha kujilisha upepo.
Ehe. Ndio. Ndio. Badilika. Ndio. Yes.
Hakuna jipya chini ya jua.
Ndio.
Walikuwepo walioua, walikuwepo walioua kwa ajili ya vyeo, walikuwepo walioua kwa ajili ya kufanikisha mambo ya tufanye, kwa ajili ya kufanikisha mtu apate chao.
Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Acha nikwambie mwanadamu, siku zinakuja, siku zinakuja, na maneno haya ambayo tunasema, ipo siku yatakuitia.
Yes. Zinakuja. Zinakuja. Ndio.
Ukisikia sauti hii ya kwamba uliambiwa acha kuua, wewe ukasema kwamba huyu ni kumwondoa naye, kwa sababu ovu humvizia mtu mwenye haki ili apate kuondoa uhai wake.
Ni kweli. Hapo sasa.
Ndivyo alivyo.
Ndio.
Najua, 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 hata hapa hivi wapo ovu, wapo mashetani, wapo nyama, wapo majoka.
Ndio. Wapo. Na watekaji wapo.
Sasa nakujulisha kwamba mwana majoka, wewe mwana majoka, wewe shetani, wewe mnyama, wewe ibilisi, acha kuwa watu, acha kuteka watu, nakwambia kwa neno la Mungu, acha kuumiza watu, acha kuteka watu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Acha kuteka watu. Acha. Ndio. Acha. Yes.
Hata kama hutafanya kufanya, fanya, kwa sababu Mungu amekuruhusu, Mungu amekuacha.
Ndio. Ndio.
Sema kwamba anayetenda dhambi na kutenda sana, aongeze bidii hiyo utakatifu wewe kujitakasa, kwa sababu siku zinakuja.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naam, ndugu zangu, katika machache hayo, ngoja nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
Ndio. Haleluya.
Amen.